Bwana lililo hai,
As the Spirit inspires me.
vile Roho wa Bwana atakavyoniongoza.
And tonight the Lord laid in me, it was the whole thing almost for the last 5 days, He has been prompting me on the issue of baptism of fire.
Siku kama 5 zilizopita Bwana amekuwa akininenea kuhusu kubatizwa na moto.
There's another kind of baptism
Kuna ubatizo mwingine
that have not been given the weight that it deserves,
ambaye haijapewa uzito inayofaa,
yet so awesome and so powerful in the body of Christ.
na ndio ina nguvu na inaweza katika mwili wa Kristo,
And that makes a distinction between Jesus and he who preceded him.
na hiyo ndio inaleta tofauti kati ya Yesu Kristo na yule aliyemtangulia,
He who went to prepare the way in the wilderness
yule aliyeenda kuandaa njia kule nyikani
for the coming of the Son of the living God
kwa sababu ya kuja kwake mwana wa Mungu aliye
with the message of the gospel.
akiwa na ujumbe wa Injili.
John the Baptist, while baptizing in the wilderness,
Yohana Mbatizaji alipobatiza kule nyikani
he said, there's one coming after me
alisema, yuko yule anayekuja nyuma yangu
who is greater than I,
aliye mkuu kunishinda,
who will baptize you, who have come to believe
atakaye kukubatiza. Yule atakayeamini
with Holy Ghost and fire.
atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
But I baptize you,
Lakini mimi Yohana nitakubatiza
the baptism of repentance and much water.
ubatizo wa toba na pia kwa maji mengi.
But there is Christ, the anointed Son of the living God,
Lakini yuko Kristo yule aliyopakwa mafuta, mwana wa Mungu hai, ambaye yuko tayari, ambaye atakuwa anabatiza kila mwamini na Roho Mtakatifu na moto.
who has been sent to baptize every believer with the Holy Ghost and fire. Amen.
Amen.
We are familiar.
Tuna uzoefu,
We are used to two kinds of baptism.
tumezoea aina mbili ya maji mengi baada ya toba na pia kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Much water after repentance and the Holy Ghost. But the baptism of fire
Lakini ubatizo wa moto
have not been given the weight it deserves.
haijazingatiwa, haijapewa uzito unaofaa,
Yet very important and vital
na ni ya maana sana, tena ni ya kuzingatia katika maisha ya mwamini.
in the life of a believer. Amen.
Amen.
There are three kinds of baptism.
Kuna aina tatu za ubatizo.
Amen.
Amen.
We have practiced two, but there's a third one.
Tumezingatia mbili, lakini kuna moja nyingine ya tatu, moto.
Fire. Tell your neighbor there's baptism of fire.
Ambie jirani kuna ubatizo wa moto.
Amen.
Fire.
Probably have gone through two baptisms, but there's the third one.
Pengine umepitia kubatizwa katika ubatizo aina mbili, ya maji na pia na Roho Mtakatifu.
Let us go to the book of Matthew 3:11.
Twende katika kitabu cha Mathayo
3:11. If you're there, say amen.
3 kitabu tutaanza na kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 11.
Let me read. Indeed, I baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals are not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire.
Yohana 3:11 nasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Amen.
Jesus.
Yesu,
Anyone who is baptized with the Holy Ghost,
yeyote anayebatizwa na Roho Mtakatifu,
that is the work of the Son of the living God.
hiyo huwa ni kazi ya mwana wa Mungu aliye hai.
He's the one that baptizes you with the Holy Ghost.
Ni yeye ndiye huwa anakubatiza na Roho Mtakatifu.
But baptism of fire,
Lakini ubatizo wa moto
there must be a hunger and a thirst
lazima uwe na kiu ndani
in a believer For him to be baptized with fire.
ili apate kubatizwa kwa moto.
Amen.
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 He said, there's he is coming.
Nasema yuko yule anayekuja.
Amen.
Amen.
With the baptism of.
Tumesalia katika ubatizo wa Roho Mtakatifu.
There is more
Kuna
than the baptism of the Holy Spirit.
zaidi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
There is baptism of fire
Kuna ubatizo wa moto ambayo kanisa imekosa leo.
that the church is missing today. The early church had both and three baptisms.
Kanisa la kwanza ilikuwa na ubatizo tatu.
Baptism of repentance, baptism of the Holy Ghost, and baptism of fire.
Walibatizwa toba, wakabatizwa na Roho Mtakatifu na wakabatizwa na moto.
And that makes a whole difference between the early church and today's church.
Sasa hiyo ndio inaleta tofauti kati ya kanisa ile ya kwanza mitume na kanisa ni ule ubatizo wa moto.
It is the baptism of fire. For tongues of fire were seen upon each one of them.
Maana miale ya moto ilionekana juu ya kila mmoja wao.
When the day of the Pentecost had fully come,
Ile siku ya Pentekoste walipojiliwa na walipobatizwa na Roho Mtakatifu, kulikuwa na ndimi na miale ya moto juu ya kila mmoja wao.
when they were baptized of the Holy Spirit, tongues of fire were seen upon each one of them. They had the baptism of fire,
Walikuwa na ubatizo wa moto
and power was manifested.
na pia nguvu zikadhihirika.
3,000 men came to Christ
Watu 3,000 walimjia Kristo kwa sababu ya ubatizo wa moto.
because of baptism of fire. Beloved, they say that the fire is a good servant.
Wapendwa,
Fire.
nasemekana kwamba moto huwa ni mtumishi mzuri
When it is serving you.
kama inakutumikia, lakini moto ni pia ni bwana mbaya.
But fire is a bad master. A bad master. When it is a servant, it is serving you. It is good.
Akiwa anatumika moto kama ni mtu moto wa kawaida, kama anatumika vizuri, atakupikia vizuri.
Ordinary fire. We use it to cook. Amen. Ordinary fire will cook your cake, will bake your cake,
Moto wa kawaida itapika keki yako, itapika sima, itapika githeri yako
will cook your githeri very well, because now it is a servant, it is serving you.
kwa sababu anatumika, atatumika vizuri, maana anakutumika.
In cold places, it will keep your house warm because it is serving you.
Na kama kuna baridi katika nyumba yako, itafanya nyumba yako iwe na joto, maana anakutumikia.
Amen. When it is serving.
Wakati moto unakutumikia.
When you can control the heat, when you're making a cake, you can control the heat.
Wakati mzaziri unatengeneza keki, unaweza ukaweka moto ama ukaweka ukapunguza ama ukazidisha.
When you're baking, you control. It is now serving you.
Sasa wakati ule moto huwa unakutumikia,
But when the fire becomes a master, oh,
lakini moto ikikuwa bwana,
when it's now dictating everything, it is dangerous.
sasa moto ndio huwa unasema kila kitu, ni hatari.
Amen. When a house is on fire, it begins burning everything.
Moto, nyumba ikiwaka moto huwa inachoma kila kitu,
It is now a master. It is destroying.
maana hiyo moto imekuwa ni bwana, inaharibu, inaua,
It is killing. It is now not under control.
maana haiko chini ya tawala, inachoma kila kitu ambayo
It is burning everything that is on the way, that is combustible, that can be burned. It consumes.
inaweza ikachomeka, ikateketeza. Moto.
Fire. Amen. When it's now the master, you cannot manage it anymore.
Moto ukiwa ndiye bwana, huwezi ukaimiliki tena, ukaimiliki.
Amen. I can remember one time when my place of work, and I was on duty, and the ferry had just been from the dry dock.
Nakumbuka siku moja kazini kwetu, nilikuwa huko kazini na feri ilikuwa imetoka,
A lot of money the government had been spent on it,
pesa za serikali ilikuwa imetumika nyingi, na ilikuwa inafanya trip yake ya kwanza, na nilikuwa na kitu kikakoseka
and he was doing his first trip, and there I was, and something went wrong, and there was smoke in the generator room,
na kukawa na moshi katika jenereta, na mimi niko ndani ya ile feri.
and I'm on board. Now we had to get in and see what is the problem, because now fire is out of hand.
Ilibidi tuingie ndani na kuangalia nini, maana sasa moto iko haijamilikiwa, sasa imekuwa bwana, inaanza kuharibu.
It is now becoming the master. It wants to take over. It begins to destroy. And we had to go in and turn it.
Ilitubidi tushuke, ilibidi tukusanye ujasiri, ikabidi tuingie na tukitoka, na ilibidi tupate kujitayarisha.
We had to gather our courage. We had to move in and come out. And we had to prepare ourselves. How will we get there? Amen.
Amen.
Because now it's beginning to rain.
Kwa sababu sasa ilikuwa imeanza kuharibu, kwa sababu sasa imeanza kuwa bwana.
It's beginning to destroy. Because it's beginning to master. But thank God that we saw where it was.
Lakini ashukuriwe Mungu, tuliona penye moto uko na tuliona vile tutaifikia, tukakusanya ujasiri tukaenda na tukaswitch off
And we saw how we will get there. And we got a courage and we got there. And switched off the generator.
Tukashinda vita.
Hallelujah.
Haleluya!
When it needs a master, it is destructed.
Wakati moto umekuwa Bwana huwa ni uharibifu, lakini Mungu anasema kuna moto wa haleluya.
But yet God says there is baptism of the fire. Hallelujah. That is what is lacking in today's church.
Hiyo ndio tunakosa, hiyo moto ya kubatizwa na Roho Mtakatifu.
The fire. The fire baptism is what we lack in today's generation. That's why we don't see the glory.
Ndio maana tuone utukufu, maana hiyo moto ya ubatizo haijatamaniwa, haijatafutwa, hatujauliza Mungu hiyo moto.
Because the fire baptism have not been desired, have not been sought for. We have not asked God for the fire. Amen. There is baptism of fire, where God comes and becomes the master.
Kuna ubatizo wa Mungu mwenyewe anashuka na anakuwa Bwana.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. When it becomes in charge, when fire becomes in charge,
Moto unapokuwa Bwana
it can burn a whole city.
inaweza amen, ikaharibu kila kitu, karibu maisha, karibu mali.
Amen. Destroy everything. Destroy lives, property, fire.
Moto
When it goes out of hand.
inapotoka katika mikono.
When you receive the baptism of fire,
Sasa unapopokea ubatizo wa moto, huwa inakujia
it comes in you and burns every chaff and stubble in your life.
na huwa inateketeza kila uchafu na kila mawaa ndani ya maisha yako.
Amen.
Amen.
When you receive the baptism of fire, when it comes in you, the first thing it does, it destroys, it consumes everything that can stand in the way of God.
Ukipokea ubatizo wa moto, inapokujia, kitu cha kwanza chafanya, inaharibu, inateketeza kila chochote ambacho kinaweza kikasimama mbele ya njia ya Mungu.
It destroys it.
Inaharibu.
It comes in as a master.
Huwa inakuja kama Bwana,
And when it comes in as a master, anything that is consumable, any chaff,
na anapokuja kama Bwana, chochote ambacho kinaweza kuteketezwa, kila uchafu itaharibu.
it destroys. When one receives the kind of baptism, he will never be the same.
Mmoja anapopokea hawezi akakuwa jinsi alivyo, hataongea jinsi alivyokuwa akiongea, hatakuwa mtu yule wa awali.
He will never talk the way he used to talk. He will not be the same person anymore. The fire will turn into another person.
Ile moto itamgeuza kuwa mtu mwingine.
That is what the church is lacking.
Sasa hiyo ndio kanisa imekosa. Oh Jesus.
It consumes every iniquity.
Inateketeza kila uovu, inaharibu kila uovu,
It destroys every iniquity. And changes the character of a man or a woman who receives the kind of baptism.
na pia inaweza kubadilisha tabia ya mtu anayepokea ubatizo wa moto.
Amen. They say
Wanasema
gold have qualities and also silver also they do have qualities.
Mungu, maandiko inasemekana kwamba katika uhalisi kuna
The natural purity. There's pure gold. You hear they say of fake gold and other kind of gold, but there are those that is pure. You can see from afar, you know that is gold. The glow.
Kuna ubora wa vitu vya kiasili kama vile madini kama vile dhahabu. Utakuta kwamba kuna dhahabu ambayo iko pure, iko safi.
Amen. And even silver.
Alafu pia utapata kama ile silver, kuna ile silver ambayo iko safi.
But
Yaani kuna ubora.
there's one thing they say about the quality of those metals.
Lakini kuna kitu kimoja kwa sababu ya ubora wa zile madini inategemea moto unaopitia.
Depends on the fire that they go through. Amen. It is the fire that purifies gold.
Ni moto ndio
It is the fire that purifies silver.
huwa unasafisha dhahabu na inasafisha pia silver.
It takes away every impurity.
Inatoa kila uchafu.
And as that heat of the fire goes higher and higher,
Na huo moto jinsi unavyozidi kuongezeka ndivyo inavyozidi kusafisha hiyo dhahabu, ndivyo inavyozidi kusafisha hiyo silver.
the more it purifies that gold, the more it purifies that silver. Amen. Further, I don't know silver.
Ni fedha.
Amen. The greater the heat, the greater the fire,
Sasa moto ukiwa moto ukizidishwa,
the more the impurities are removed.
ndivyo zile madini zinasafishwa.
The more pure that metal becomes.
Sasa ile chuma inazidi kuwa safi sana.
Amen.
Amen.
And you see pure gold, and it's more expensive.
Na ukiona dhahabu safi iko ghali.
Amen.
Amen.
It has gone through fire.
Imepitia moto,
They have removed all the impurity.
that are in it.
Ambao ulikuwa ndani ni dhahabu, lakini pia kuna moto wa kuisafisha.
It is gold, but it is fire to purify it. Amen.
Amen.
You could be a gold in the house of God.
Pengine wewe ni dhahabu katika nyumba ya Bwana, unahitaji moto ili wewe usafishe, ili uwe dhahabu.
You need fire for you to be pure gold in the house of God. You need fire if you're silver in the house of God to purify you to be pure silver in the house of God.
Kama wewe ni fedha, unahitaji moto upate kukusafisha ili uwe fedha iliyo safi katika nyumba ya Bwana.
But if you're wood, the fire will consume you.
Lakini wewe ni mtu
Oh my God.
kama wewe ni mbao, basi moto utakuchoma.
If you are grass, it will consume you.
Kama wewe ni nyasi, basi utateketea.
You can't have that kind of.
Hauwezi ukapata ubatizo kama huo.
You never have the Holy Ghost to take you to.
Roho Mtakatifu hawezi kupeleka, maana hapo ndipo atakapokupeleka kwa moto.
Your baptism of fire will kill you.
Utapitia moto, na ukipitia moto na wewe nyasi utateketea. Hey, na wengi wanateketea. Mungu akusaidie. Kama Bwana la makosha da.
You're no longer your own.
Hautakuwa wewe peke yako.
Amen.
Amen.
The fire comes in to master your life.
Wakati moto unapoanza, huwa moto unashuka ili pate kudhibiti maisha yako.
Amen.
Amen.
When the fire comes, you die
Utakufa.
under the fire.
Ehe. Katika ule moto wa Bwana
You as an individual, you die. You cease to live.
lazima ufe.
Amen. And then master now takes over.
Semeni amen. Katika ule moto inabidi ufe ili sasa yule Bwana tawala.
Let me take you further.
Lugha safi.
Amen. I don't know Chinese, but when I receive the baptism of the fire, I speak Chinese to a Chinese.
Chinche. Amen.
And he hears me glorifying God in his mother language.
Unapopokea ubatizo wa moto, unaongea katika ndimi ambayo ni lugha ambayo si lugha yako, lakini kama vile kwa mfano unaweza kuongea lugha ya Kichina, ukawa unamtukuza Mungu katika lugha ya Kichina na Mchina akakuelewa vizuri sana.
And he hears you what you say in his mother language.
Atasikia katika lugha ya mamako.
Amen. Holy Spirit will give you tongues.
Roho Mtakatifu atakupatia nini?
You speak in tongues that is not understandable.
Unanena kwa ndimi ambayo haieleweki.
Only God understands what you're saying.
Ni Mungu tu anaelewa kile unachosema.
But when you receive the baptism of fire, and it drives you to speak, and it prompts you to speak, and it gives you utterance, you speak a pure language.
Lakini utakapopokea ubatizo na alafu akusukume na akupatie usemi. Oh, I desire that.
Naongea Kikamba na sijui Kikamba.
Semeni amen.
Naongea Kiarabu na sijui Kiarabu.
Semeni amen.
Naongea Kihindi na sijui Kihindi.
Amen.
Fire
Moto
makes a difference.
inaleta tofauti.
There's a distinction.
Huwa kuna utofauti.
A difference between fire baptism and Holy Ghost baptism.
Kuna utofauti kati ya kubatizwa na Roho na kubatizwa na moto.
And there's also a difference between much water baptism.
Na pia kuna tofauti kubatizwa.
Zote tatu, they're different.
Zote tatu ziko tofauti na zote zinafaa.
And they're all relevant. Amen?
Amen.
You speak a language
Unanena lugha
that you have never heard or spoken.
ambayo hujawahi kusikia. Amen.
Fire baptism take you yonder.
Ubatizo wa Roho huwa unakusongeza zaidi.
Amen.
Amen.
In the supernatural, it takes you further.
Katika inakusukuma katika, inakupeleka katika mambo yasiyo ya kawaida.
It takes you deeper
Inakuzamisha ndani katika udhihirisho wa nguvu za Mungu, kazi za Mungu.
in the manifestation of the works of God. Amen.
Amen.
That fire
Hiyo moto
that you receive
Unapopokea ubatizo wa moto, ni Mungu anayekuja katika moto na anakaa ndani yako katika moto.
it is God who comes in the fire and he dwells in you.
Lipashatayanda.
God is fire.
Mungu ni moto.
The baptism of fire is God baptizing you.
Ubatizo wa moto ni Mungu mwenyewe anakubatiza.
Holy Spirit comes in you.
Roho Mtakatifu anakuja kwako.
Amen. And he represents Christ in you.
Amen. Yeye huwa
Wakilisha
anamwakilisha Kristo ndani yako.
in you. He said, Jesus said, he will take what is mine and make known to you.
Yesu alisema kwamba atachukua kile kilicho changu na apate akifanye kijulikane kwako.
He will be my representative in you.
Yaani kwa njia nyingine atakuwa ananiwakilisha
In you.
ndani yako.
Amen. I will come to that. Amen. And there's something about it. Let us go to Exodus 3 and know that this fire is God.
Hebu tuende katika Kutoka 3 ndio tujue kwamba umoto tunaoongea ni Mungu mwenyewe. Twende Kutoka 3.
Exodus 3,
Oh Jesus.
4.
Kutoka kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 4.
When, if you let's say amen.
Amen.
So when the Lord saw that he turned aside to look, God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, here I am. And he said then, he said, do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is a holy ground. Let's read 3, 4, 3, verse 4 and 5. That burning bush.
Bwana Kutoka 3 mstari wa 4 nasema Bwana alipoona ya kuwa, mstari wa 4 nasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Amen.
Amen.
Fire
Moto.
identifies with God.
Moto huwa una identify.
It's God. Fire is God.
Moto huwa kwa moto.
God was in that fire.
Mungu alikuwa katika ule moto.
The scripture says, he called out on him. God called out on him.
Alafu maandiko yanasema kwamba Mungu akamwita katikati ya ule moto, akamwita na jina lake, Musa, Musa.
In the midst of the fire, he called him by his name. Moses, Moses. Amen.
Amen.
When you encounter the fire, when you receive that baptism, the entire course of your life
Unapokutana na huo moto, ukipokea ubatizo wa moto, maisha yako yote
is changed by the fire.
huwa inabadilishwa na huo moto.
Inabadilisha that baptism of fire.
Hiyo ni ubatizo wa moto.
Amen.
Amen.
Moses was a shepherd.
Musa alikuwa tu ni
A shepherd taking care of sheep.
mchungaji.
Amen.
Musa alikuwa tu ni mchungaji, anachunga kondoo.
He was living a simple life.
Alikuwa anaishi tu maisha ya kawaida.
But when God showed up in the fire, changed his course of life.
Lakini Mungu alipo katika moto, ilibadilisha hata na hatima ya maisha yake.
When you receive the baptism of fire, God comes in your life and interrupts the course of your life.
Unapopokea ubatizo wa moto, Mungu anashuka na huwa
Badilisha.
anabadilisha maisha yako.
Amen. Anapangua mipango yako. When you receive the baptism of fire,
Ukipokea ubatizo wa moto,
it changes the course of your life. Things that matter in life now becomes different.
anabadilisha mwelekeo wa maisha yako.
Things you didn't have interest in, all of a sudden you become interested in them.
Vitu ambao ulikuwa hauna haja navyo, unakuta sasa
You become concerned about the things of the kingdom of God.
unaanza kuwa unahusika na mambo Ya nafsi.
You seek the will of God because of the fire that burns within you.
Unaanza kutafuta mapenzi ya Mungu kwa sababu kuna moto unaowaka ndani yako, kwa sababu ya ubatizo wa moto.
Because of the baptism of fire. Amen. A baptism of fire.
Ubatizo wa moto.
Amen. He encountered the Lord in fire.
Unakutana na Mungu katika moto.
Amen. When you receive that baptism, you cease to be the old you.
Ukipokea huo ubatizo unaacha kuwa yule wa kale.
Your talk changes.
Hata maongeo yako yanabadilika.
Your walk changes.
Kutembea kwako kunabadilika.
Your life changes.
Maisha yako yanabadilika.
Amen.
Amen.
And it's a change that is visible.
Alafu
People can see that so and so is not what we used to be.
watu watatazama na wataona mabadiliko, watajua fulani wa fulani si yule tuliyemjua.
Amen.
Amen.
He talks different.
Anaongea tofauti, ana tabia tofauti, amebadilisha maisha, mienendo yake.
He behaves different. He has changed his life. He is a different person.
Unaona ni mtu wa sio kawaida, unaona ni wa kustaajabisha.
He is amazing. He is strange.
Unamkuta yeye yuko sawa, anaongea kuhusu Mungu, anapenda maombi.
He talks about God. He likes prayer. When I offer him tea the other time, he says he's fasting.
Nilipompatia chai wakati ule alipokuwa, akasema kwamba huyu amesema anafunga, sijui ni nini kimetendeka na huyu mtu.
I don't know what's wrong with this person. This is not like him. This is not like her.
Huyu si yeye na si yeye tena.
There are kind of stories I used to enjoy with her. We used to talk.
Kuna mazungumzo tunapenda kuzungumza, lakini wakati utakapopokea ubatizo wa moto kuna kitu kinabadilika, maana Mungu mwenyewe anashuka.
We used to get along. But the day you receive the baptism of fire, something changes within you. Because God himself comes in your life.
Haleluya!
And he takes over your life.
Alafu anachukua nafasi katika maisha, anakamata maisha, anaanza kuitumia, anaanza kuiongoza, anaanza kukuongoza.
He arrests your life and begins to use it. And begins to direct you. And begins to lead you. When you receive the baptism of fire.
Unapopokea ubatizo wa moto, oh Jesus,
And it's something that will be seen.
kuna kitu ambacho kitaonekana kwa macho
And you also will know it.
na hata wewe mwenyewe utajua,
Amen. You will feel it.
utaisikia,
There's some things now change. You don't like them anymore.
utaona kuna vitu unaona haufanyi tena,
You don't do them anymore. You feel you're driven towards another direction.
unaona sasa unaanza kusukuma katika mwelekeo mwingine, alafu unaanza kujua kuna mabadiliko.
And you know you're not the same. Amen.
Amen.
Another example where fire represents God
Sasa pale pengine ambapo moto inatambulisha Mungu, wakati wa taifa la walipokutana na Mungu, walitaka kuona huyu Mungu aliyowakomboa, aliyotenda miujiza,
is when the nation of Israel wanted to have an encounter with God. They wanted to see this God who had delivered them from Egypt, who did great signs and wonders, that Moses always go to and talk to.
ambaye Musa daima alikuwa akienda na akiongea naye.
He said, we like to see your God.
Wakamwambia Musa, tunataka tuone huyo Mungu wako, tunataka tumuone kwa macho yetu, tunataka tumsikie, tunataka aongee na sisi.
We want to see him by our eyes. We want to hear from him. We want him to speak to us. You have told us so many things, but we want to see him.
Umetuambia mambo mengi Musa, lakini sasa tunataka tuone huyo Mungu wako Musa.
And Lord told them, prepare yourself for 3 days,
Alafu Musa akawaambia, jitakaseni kwa siku tatu na Mungu atashuka, atanena pamoja na nyinyi
and he will come down. He will speak to you. And for 3 days, the entire nation of Israel prepared themselves to encounter God.
kwa siku tatu. Taifa lote la Israeli wakajiandaa ili wakutane na Mungu, wakajitakasa, wakajiandaa, wakajitenga, maana walitaka wakutane na huyu Mungu.
They sanctified themselves. They prepared themselves. They consecrated themselves because they want to see this God.
Haleluya!
And the third day, God came down on Mount Sinai.
Na siku ya tatu Mungu akashuka katika mlima.
Perceived his coming, they could not bear.
Hakufika Twende katika Kutoka 19.
19. Hallelujah. 19. They say, we want to see him.
Kutoka 19, wana wa Israeli wakasema tunataka kumwona huyu Mungu wa Musa.
Let us begin with 16, I think. Then it came to pass on the third day in the morning, asubuhi na mapema, that there was a thundering and a lightning and a thick cloud on the mountain, and the sound of the trumpet was very loud, so that all the people who were in the camp trembled. Amen. Read 16.
Ikawa siku ya tatu, Kutoka 19:16. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu nzito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana.
Uh-huh.
Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
Amen. He's just coming.
Sasa hiyo ni dalili kwamba yuaja,
He has not appeared. But the signs that go before him.
lakini zile dalili zilizotangulia zilikuwa na ngurumo, kulikuwa na radi, kulikuwa na wingu nzito na kulikuwa na sauti ya baragumu.
There's thunder. There's lightning. There's a thick cloud. And there is a sound of trumpet. And people were trembling. Men were eager.
Watu ambao walitamani kuona Mungu, ambao walitaka kuona Mungu wa Musa.
They said, we want to see your God, Moses. We want to see the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Taka tumuone Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Eyeball to eyeball.
Taka tumuone macho kwa macho.
And God just said, this is what goes before me before I show up.
Mungu akawaambia basi hivi hawangelistahimili, wakaanza kutetemeka na wakatetemeka.
They couldn't take it. And they trembled. And they shook. And some, I believe, will not even come out of their tent.
Wengine hata wangetoka ndani ya mahema zao, wengine pengine walitokomea chini ya vitanda, akasema Mungu nisaidie.
Some may have gone under their beds and said, God help me. There was a shaking everywhere.
Kulikuwa na tetemeko kila mahali, ilikuwa ni giza kila mahali, kulikuwa pia na miali ya radi, lakini Mungu alikuwa hayumo ndani.
It was dark everywhere. There was flashing of lightning. But God was not in it. Then 17 said, and Moses brought the people out of the camp to meet with God. And they stood at the foot of the mountain. Now the mountain Sinai was completely in smoke because God descended upon it in fire.
Musa mstari wa 17 akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu, na wakasimama pande za chini ya kile kilima. Wakasimama pande ya chini ya kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi kwa sababu ya Bwana, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Mlima wote ukatetemeka sana.
Amen. A mountain shook
Mlima ukatetemeka
when the fire of God, when God came down in the fire.
wakati moto Mungu aliposhuka katika moto,
Amen. And with a thundering voice he spoke to Moses.
na katika sauti ya ngurumo akanena na Musa.
Amen. And heard him speak to Moses.
Wakasikia akinena na Musa katika sauti ya ngurumo, akanena katikati ya moto.
In a voice of thunder, he spoke in the midst of fire. Amen. They could not stand.
Hawangeliweza kustahimili.
From that time on, they told Moses,
Sasa kuanzia siku hiyo wakamwambia,
go and receive from God and bring that message to us, we will hear and believe.
sasa Musa, afadhali wewe nenda upokee kwa huyo Mungu wako utuletee tutafuta.
Go and encounter that fire and come back to us.
Nenda kutana na hiyo moto alafu kuje.
And come and speak to us. We will believe.
Wakasema kwamba
Because we cannot stand the presence of fire.
nenda kutana na huo moto Musa, utuletee ujumbe ambao maana hatuwezi kustahimili huo moto wa Bwana.
There's something else about the baptism of fire.
Kuna kitu kuhusu ubatizo wa moto.
The scripture talks about the Holy Spirit.
Maandiko yanaongea kuhusu Roho Mtakatifu.
You can grieve the Holy Spirit.
Unaweza ukamhuzunisha Roho Mtakatifu.
You can quench the Holy Spirit
Unaweza ukamhuzunisha Roho ama kumnyamazisha Roho Mtakatifu katika maisha yako.
in your life. But fire, you cannot quench.
Lakini moto hauwezi ukaizima, hauwezi ukamhuzunisha.
You cannot grieve.
Amen.
Amen.
Nothing above, nothing below.
Hakuna kitu juu wala chini, wala si malaika, wala si dhiki, si njaa, si tabu, si aibu, hakuna uchi, hakuna umasikini wote, hata aibu yoyote.
No angel, no tribulation, no hunger, no shame, no reproach, no nakedness, no kind of poverty, no kind of shame. He said, I'm a prisoner because he had the baptism of fire.
Anasema mimi ni mfungwa wa Mungu, maana alikuwa na ubatizo.
He said, I cannot leave Christ.
Anasema siwezi nikaishi bila Kristo,
Amen. Because he had that experience of baptism of fire.
kwa sababu alikutana na ubatizo wa moto.
Amen. Peter, he had the baptism of the Holy Spirit.
Petero alikuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini siku ya Pentekoste alipokea ubatizo wa moto, alikuwa jasiri kama simba.
But until the Pentecost, when he had the baptism of fire, he was as bold as a lion. But when he walked with Christ,
Alipotembea na Kristo,
and he said that I'm willing to go to you even unto death.
akawa anamwambia Kristo, nitaenda na wewe mpaka kifo.
I will stand with you.
Akamwambia Kristo, nitasimama na wewe, nitakufa na wewe.
I will die with you. But he didn't have the baptism of fire.
Alikuwa hana ubatizo wa moto, angeweza.
He could not take it. When the time came of his testing, he staggered in his faith.
Lakini alipojaribiwa aliyumbayumba kwa imani, akamkana Kristo, si mara moja, mara tatu.
He denied Christ. Not one time, but three times. He said, I don't know him.
Akasema simjui, sijawahi kumwona, sijakuwa na yeye.
I've never seen him. I've never been with him. Amen. He was a man.
Alikuwa ni mwanadamu, alikuwa ni mwamini, lakini
He was a believer. But he had experiences. And experiences.
alikuwa na ule ubatizo,
Amen. But not of fire.
ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini si wa moto.
Amen.
Amen.
Peter could not speak in front of people.
Peter alikuwa si mtu angeweza kunena mbele.
He was timid. He was weak.
Alikuwa pia, alikuwa mwizi, alikuwa dhaifu.
He was not a thief, he was weak.
Oh, sorry. Alikuwa ni dhaifu.
Amen.
Amen.
He was not strong.
Alikuwa
He was not bold.
hana ujasiri.
But the day when he was baptized with fire, with Holy Ghost and fire,
Lakini siku alipobatizwa na Roho Mtakatifu
Paul stood on behalf of the whole congregation and faced the multitude and proclaimed the gospel.
alisimama mbele ya umati na akahubiri Injili.
Amen.
Haleluya.
3,000 souls came to Jesus,
Watu 3,000 wakamjia Kristo, walikuja kuamini Injili alipobatizwa na moto.
came to believe the gospel when he was baptized with fire. When you receive the baptism of fire,
Unapopokea ubatizo wa moto, kila hofu ndani yako inaharibiwa.
every fear in you is destroyed.
Kila woga.
Amen.
Amen.
When you hear some people
Ukisikia watu
are willing to risk their life
wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya Injili, wamepokea ubatizo wa moto.
for the gospel, they have the baptism. Amen. Amen. You cease to be ordinary.
Unaacha kuwa wa kawaida.
Amen.
Amen.
Because of the baptism of fire.
Kwa sababu ya ubatizo wa moto.
I hope time is there.
Yeah, you are just to wind.
Amen.
Amen.
When the Holy Ghost comes in you, the baptism of the Holy Spirit,
Wakati ubatizo wa Roho Mtakatifu unapokujia,
when you receive that baptism, the Holy Spirit comes as himself, and he also represents Jesus in you.
unapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, yeye Roho Mtakatifu huja kama yeye na pia pardon,
He also represents Jesus in you.
na yeye pia huwa anamwakilisha Yesu ndani yako.
Let us go quickly to the book of John 16:14.
Twende katika kitabu cha Yohana 16:14.
I'm going to rush.
Nitaenda mbio kidogo.
16:14, if you're there, say amen.
Yohana 16:14.
And this is what Jesus says about the Holy Spirit. He said, He will glorify me, for he will take of what is mine and declare to you. Amen. He said, He will glorify me, for he will take what is mine and declare it to you.
Yohana 16:14.
16:14.
Amen. Anasema yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Amen. He will represent, he will be a messenger of Jesus.
Yeye Roho Mtakatifu atakuwa
He will take what is of the Lord and reveal it to you.
ni mjumbe wa Kristo Yesu.
In other words, Jesus is not there, but the Holy Spirit will Him in you.
Atachukua ujumbe wa Bwana afunue kwako. Sasa Yesu kupitia Roho Mtakatifu atamwakilisha kwake,
Atamwakilisha Yesu ndani yako.
atamwakilisha Yesu ndani yako.
He does not take the place of God the Father.
Yeye huwa hachukui nafasi ya Mungu Baba.
Amen.
Amen.
But the Father comes himself
Lakini Baba mwenyewe huwa anakuja,
and baptizes you with fire.
alafu anakubatiza na moto.
And he indwells in you in those who are totally surrendered
Na ni wa wale ambao wamejiachilia kabisa, na wale ambao wana kiu na njaa kwa sababu na ubatizo kama huu
and are hungry and thirsty of God. And this kind of baptism is not for selfish reason.
si kwa sababu ya ubinafsi,
It's not for a name or fame
si ili ujipatie jina
or recognition or wealth or riches.
ama kujulikana ama kwa sababu ya utajiri.
Amen. Someone might want to be known.
Amen. Kuna wengine wanataka wajulikane, anataka kujifanyia jina, anataka julikane, anataka
He wants to make a name. He wants to be famous. He wants to be recognized. So he desires this kind of baptism.
huwa anatamani ubatizo kama haikuji.
It will never come to you.
Aha.
Amen.
Amen.
Amen. When it comes to this point,
Inapomjia mtu hiyo ubatizo lazima ufe.
because you must die. God cannot be there and you are also there.
Mungu hawezi yako na wewe.
The agenda of God cannot be there and your agenda also is there. Happy.
Mungu hawezi akakaa ndani yako na wewe pia uko ndani, na huwezi ukatekeleza matakwa ya Mungu ikiwa wewe ndio uko humo ndani. Ni lazima wewe utoweke.
Amen. Nothing of self in this kind of baptism.
Hakuna chochote cha ubinafsi katika ubatizo kama huu.
Amen. If anyone will receive the baptism,
Kama kuna wale wote atapokea ubatizo kama huu, hakuna kilicho chako kitasalia ndani yako.
nothing of yourself will remain. Everything will be of the Master.
Vyote vitakuwa ni vya Bwana, vitakuwa ni vya Bwana ndani yako.
Everything will be of God in you. When you receive the baptism,
Unapopokea ubatizo huo utanyenyekea.
you'll be humble. God will humble you.
Mungu atakunyenyekesha, ile moto itakushukisha.
The fire will humble you. Holy Spirit is very gentle. In fact, the scripture describes it as gentle. But fire is not gentle.
Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba yeye ni mpole, lakini roho moto wa Bwana si mpole.
It's not gentle. Fire is not gentle.
Moto hayuko mpole.
You do it
Ufanye vile amesema, anavyokuamuru.
as he commands you. Jeremiah said, the word of God is fire in my bones.
Yeremia akasema, asema neno la Bwana ni moto ndani ya mifupa yangu, ninapojizuia siwezi, maana inanitesa ndani yangu.
Even if I try to restrain myself, I cannot. It torments me. Within me. Fire cannot be contained.
Moto hauwezi ukazuia.
When you receive the fire, baptism,
Unapopokea hiyo moto wa ubatizo, unaasilia kuwa wewe.
you cease to be yourself.
Hey! Piga Bwana Yesu makofi jamani. Kuna vitu tutamani. Haleluya! Tamani hiyo. Oh, Jesus.
It's not for name or recognition.
Aha. Sio kwamba tujulikane, si kwa utajiri na pia
It's not for riches. If he decides to bless you, he will.
Mungu akitaka kukubariki atakubariki.
But if he says no,
Akisema hapana, itakuwa hapana.
he will be no.
La.
Baptism of fire.
Ubatizo wa moto
Amen. It's for those who are willing to serve,
ni kwa wale wanataka kutumikia Mungu,
to be used of God as the apostles were.
wanaotaka kutumikia Mungu kama mitume.
This fire will keep you on your feet.
Moto huu utakuweka on your feet.
And you just keep going to serve God, do something for God. You're just always on your feet. Something about the kingdom is always burning within you.
Utakuwa kuna kitu kinachohusu ufalme ambacho kinawaka ndani yako,
Because that's all God is concerned about.
maana hayo ndio Mungu anahusika.
When it comes in you, in the baptism of fire, there are things that he's concerned about.
Anapokushukia katika ubatizo wa moto, kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe anahusiana nazo.
He's concerned. Yani kitu ambayo yani he desire or he wants. Concern is,
Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe ndio anashughulika nayo.
amen. You cannot restrain
Hauwezi ukamzuia
When the fire, you cannot restrain the fire.
moto. Moto
Because it comes in not as a servant, it comes in as a master.
maana moto ukikushukia hautakuja kama mtumishi, utashuka kama Bwana.
You know they say, the Holy Spirit is a subject of the prophet.
Unajua wanasema kwamba Roho Mtakatifu huwa anatii mitume.
Nabii.
Inasema hivyo, maandiko yanasema.
Amen. But fire, you are a subject to the fire.
Lakini moto wewe ndio unatii.
It's different with fire. Amen.
Roho Mtakatifu huwa anatii mitume, lakini moto wewe ndio
Unatii.
unatii.
Hallelujah.
Amen.
When you receive that kind of baptism, you become a subject to that fire.
Ukipokea aina ya ubatizo huo wa moto, wewe sasa ndio kutii huo moto.
Amen. And some of the prophets, they received that baptism, especially those who were sent to judge when God was about to judge.
Wale waliotumwa ili wahukumu, wakati Mungu alitaka kutuma hukumu yake,
They did not have good messages.
walikuwa hawana ujumbe mzuri.
Amen.
Amen.
And for them to speak that message,
Ili wapate kunena huo ujumbe, ilibidi wabatizwe na huo moto, wawe na ujasiri wa Mungu, wawe na ujasiri ambayo inatokana na ile moto.
they needed a fire. Have the boldness of God. To have courage that emanates from the fire. That is God himself. You cannot master the fire.
Hauwezi ukadhibiti huo moto, hauwezi ukamzuia Mungu.
Amen. You cannot restrain God. If someone sins and God rebukes you, he tells you, you are a sinner.
Na mtu akitenda dhambi na wewe na Mungu akufunulia, utamwambia wewe ni mwenye dhambi, geuka,
Turn away from your evil ways. Rudia Mungu.
rudia Mungu, hautajali cheo cha mtu.
Amen. A minister may come in this house
Na anaweza kuja wengine mhudumu hapa na Roho wa Mungu, kwa sababu wewe uko na ubatizo wa moto.
and the Spirit and have the baptism of fire. Amen.
Amen.
And he's a sinner, he's a thief.
Na yeye ni mtenda dhambi, ni mwizi.
You tell him you're a thief
Utamwambia wewe ni mwizi, acha kuiba ama Mungu atakumaliza.
and stop, or God will kill you. You're a sinner.
Wewe ni mwenye dhambi, tubu.
If you're on fire, if you have that fire.
Ukiwa kwa moto.
But if you have the Holy Spirit alone, because it's a subject to you, you can restrain him, you can quench him, you can hold him back, you can restrain him. But fire, you cannot. So few will want that fire.
Amen.
And God is also does not give it to everybody. He chooses. Baptism of fire.
Ubatizo wa moto.
Tell your neighbor, baptism of fire.
Mwambie jirani ubatizo wa moto.
That is what the church needs today.
Tupate watu 12 tu hapa tu, Foundation of Christ Apostle. Kutawaka.
This is the kind of baptism that brings revival.
Hii ndio ubatizo utakaoleta uvuvio.
Amen.
Haleluya.
You need revival.
Unahitaji uvuvio?
You need this kind of baptism.
Unataka uvuvio, inakupasa utafute ubatizo wa aina hiyo.
Amen.
Amen.
Let's ask God for this baptism for them who are hungry.
Hebu tuulize Mungu ashukishe huo ubatizo kwa wale walio na njaa.
Amen.
Jesus.
God wants that.
Mungu anahitaji hiyo.
Tonight, just rise on your feet
Simama tu kwa miguu yako.
and come to the end of the service.
Hallelujah.
God has been ministering to you differently as I speak this word.
Bwana amekuwa ananena na wewe tofauti, kila mmoja ni tofauti vile nilivyokuwa na.
Just lift your hand before
Inua tu mikono yako mbele yake.
and just tell God tonight, as the Spirit leads you, if you want that baptism,
Mwambie tu Baba leo. Worship.
tell Lord God, here I am.
Mwambie tu Baba, niko hapa.
I need that fire.
Nahitaji moto huo.
I need that fire baptism
Nahitaji ubatizo kama huo utakaoleta ukombozi ndani yangu
that will bring deliverance in me and that will bring you in me
na utakaoleta Mungu ndani na yeye atatawala ndani yetu.
and your reign in me. I need you. Just a little